Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Leo hii tuko Kizimkazi, bahari ya Kizimkazi, ambao wageni mbalimbali wanakuja kuangalia dolphin. Kama mnavyoona dolphin au mnavyosikia dolphin, dolphin ni samaki ambaye very funny. Wazungu wanafurahi kumuona, wanacheza naye, wana diving naye. Kwa hiyo hii ni Kizimkazi. Ukija Kizimkazi ukitaka kuona dolphin unakuja katika bahari ya Kizimkazi ambayo wapo wataalamu mbalimbali wenye miboti ambao wazaliwa wa Kizimkazi wanakuchukua wanakupeleka Kizimkazi kwenda kuona dolphin. Sometime wanakuwa wanaonekana kwenye season na sometime wanakuwa hawaonekani, lakini ni bahati ambao wanakwenda kama wana risk. Kwa hiyo wale ambao hawajapata kuja Kizimkazi, hawajapata kuona dolphin, waje Kizimkazi Zanzibar, sehemu nzuri, Silver Sand Beach kama mnavyoona, kama tuko California au tuko wapi, waje kuangalia fish, samaki hawa, dolphin. Kwa hiyo sehemu ambayo imetulia, sehemu ambayo unaweza kuenjoy na familia yako. Kwa hiyo Kizimkazi ni sehemu moja ambayo very funny, yani ni sehemu ambayo tulia beach, ukitaka kuoga, ukitaka kuangalia samaki, ukitaka kuangalia nini, ukitaka kuvua. Nashukuru sana.
Ya Zanzibar nzima hiyo.
Ndio,
Uta kwenye atlasi ukatizama rasi unakuta rasi Nungwi na Kizimkazi ambayo ndo mwisho hiyo.
ndio, ndio,
Kwa hivyo mgeni kanatoka Nungwi kuja angalia dolphin.
ndio.
Kwa hivyo ujue dolphin kuona kwa kitu muhimu sana. Na mimi nijaribu kuwafanyia interview wale wageni wakaniambia dolphin kuja angalia wakaona.
Okay.
Sasa na sekunda Maka kuhiji kama tunakwenda takatisha mwili.
Ndio. Mwili,
Sasa na wanasema kaona dolphin ile nuhusi yote inawatoka kwa wao.
yani kama vile wana wash brain.
Sasa anasema kama hakuona ndio kuna kuta wengine Afrika kulia, wanasema washapata nuhusi duniani mpaka kule.
Ndio. Je, na nyinyi wanavyokuja wanakuja vipi? Wanatangaziwa, wanaona, wanaletwa na
Wale kunajua kwenye mahoteli yote mna picha na wale watu wanapotoka Zanzibar kwenda kule kujitangazia, kwa hivyo lazima ile mambo ya dolphin yanakuwemo.
ndio nungu. Ndio, yanakuwepo.
Na sasa hivi wanapofanya, wanapokuja wale wazungu wanachukua CD, wanachukua baharini huko.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo wakafika kule kwao wanakuwa wanaonesha kwa pesa.
Wanawaonyesha.
Kwa hivyo zile wanazitolesha CD tele, wanaambiwa Waafrika
Ndio. Alafu wanauza, wanatengeneza kama documentary.
Waafrika Zanzibar na kule dolphin.
Ndio.
Na mbuyu mara nyingi sana wanapokuja wanapiga picha. Kwa hivyo ukasema mimi fika Zanzibar dolphin, kitu muhimu wanakuambia waoneshe mbuyu.
Alafu je, kuna Wazanzibari ambao wanakuja na wanataka wapeleke kuona dolphin?
Kwa Zanzibar, Wazanzibar wanakuwa wanapiga bongo mara nyingi.
Wanakuja kuangalia.
Wazanzibari wenye pesa zao kule wakishamaliza zoezi ngazi 100, sometimes wanakuja jishikaje bwana, tuna ngazi 100 kule mjini wanakufanya zoezi kule Forodhani kule.
Ndio. Ngazi 100 ni wapi hapa? Ndio.
Sometimes wanakuja anaweza katokea pesa mafuta kama 30,000, anakuja kiushikaji, anapelekwa, wanapiga picha na nini, au kama hawa wasanii watu wa muziki wanakuja fanya movie, wanakuja wao wanalipa fresh boti 50,000, wanakuja wanachukua zile, wakisha narudi, yani wanakuza ile.
Ndio. Ndio wasanii, ndio wasanii. Ndio. Ndio. Kwa maana kuna chaji ya mtalii ambaye ni mzungu na
Ndio kuna chaji ya Tanzania na mgeni.
na mgeni.
Tanzania na kwa 1000 1000 kiingilio kwenye ofisi ndio unakuwa tiketi.
Ndio. Ndio.
Mgeni inakuwa $4, $3 au 4,500 kwa pesa za Tanzania.
Ndio. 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 Okay. Kwa hiyo na nyinyi faida yenu kwa siku mnaweza kuwa mnafanya kazi mara ngapi?
Kwa siku unaweza ukafanya kazi mpaka mara 4 5, chombo hiki kimoja, high season.
Mara kimoja. Kwa ya high season.
Low season unaweza ukafika siku 4 5 hujafanya kazi.
Kwa maana kiwango ambacho mnachukua kwa siku kiasi gani yani? Kama itakuwa high season.
High season kwa siku kama mwenye chombo unaweza ukamwekea mpaka 60,000 mpaka 75.
Ndio.
Mtu kama jamii naweza nikapata mpaka 50,000 60.
Ndio.
Inategemea na ile kazi. Kama unamkuta mzungu mwenyewe mnapatana kama hivyo ulivyozungumza, unakuta wazungu wawili kunapiga mpaka $100.
Ndio. Ndio.
Wanaona nothing tena nakuuliza hizo hizo.
Ndio.
Kuna kuja juta mwisho kama niwaambia 200 200 bora.
Kwa hiyo nini faida ya wale wazungu ambao wanakuja kuangalia hii?
Baada wazungu kuangalia, wazungu wanakuja sometimes wananunua fruit kwa madukani hapo, wananunua soda, unaona ndugu watoto wetu wanakuja wanakuwa wanagaia mabuku, peni, wanakwenda skuli, wanatoa msaada.
Ndio. Mabuku. Ndio.
Sometimes ukafanya kazi nzuri unakugaia $20, 30, unaona.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo kiasi fulani wanapokuja wazungu taa serikali yetu inakuwa mshahara haupigi chenga. Na wanapoluzi unakuta mshahara tu miezi miwili hawajalipwa kutokana na wazungu wanatia faida.
Haupigi chenga. Wewe umeshaenda kwenye dolphin?
Mie mwenyewe mbona captain mzungu nianza miaka mingi lakini sasa mimi naitwa Mboda maarufu.
Sawa sawa. Captain nani unaitwa? Mboda maarufu.
Maarufu Mboda.
Mboda.
Jina langu Ramadhani Ndago, ni maarufu Mboda.
Ramadhan nani?
Miraji.
Miraji. Okay. Unapokwenda kule kwenye dolphin, kama hawapo hapo mjificha bibicha, mbinu gani ambayo unafanya mpaka wanatokeza?
Kuna kwenda kama hawako dolphin, kwanza kuna wafanya gani, kuna please waangalie snorkeling.
Ndio.
Yaani kuangalia matumbawe ya samaki, matagio yale.
Ndio.
Pale kunapoteza muda.
Matumbo ndio yapi na?
Matumbawe, mayai yale kwenye snow coral.
Inabidi wanaacha
Yaani hujawaona unapeleka kwenye coral snorkeling kama mita 5 tu.
Okay.
Sasa pale wanakoga na wewe huku unapajua mnasema kusudi.
Na mnapajua sehemu hiyo. Endelea.
Sasa na huku wewe kunapoteza muda, kunaangalia kusimama, kuna boti nyingine zinatafuta boti, kisha ona inaonyesha bendera kwa tayari.
Ndio. Ndio.
Basi pale unamwambia mimi Jaroshoni bana twende.
Okay, kwa hiyo wanafurahi, wanakuwa wanafani, wana jump nao, wanakoga nao nini na hawazuru.
Ndio wanakuwa nao. Wanakuwa nao. Ah, hatu mbona.
Wow.
Kama jana aliniambia moja tumeona shark hapa. Wakachanganika kwenye kombora.
Kwa hiyo unaambia nini Wazanzibari ambao hawajawahi kuja Kizimkazi, wa kuonana na nani?
Waje angalia. Dolphin.
Waonana na nani? Labda wewe jina lako jitangaze.
Boda.
Mboda, wakija Mboda tu poa. Nashukuru sana mshikaji wangu kwa kunifahamisha hicho, sababu sio wengine wanataka kusupport, unaona, lakini kama jamaa ameniambia mimi nitie hela mafuta tu atani
Ndio nakupeleka. Sasa wewe sasa unaambia bwana buku 20 tuanze tukampeleke, mbona nakupeleka? Ndio zaidi unachukua kamera ukaenda kule home kule.
Utaenjoy.
Unaonyesha kwenye SD mwenyewe unaambia angalieni.
Ndio.
Ndio unajua hao wenzetu waje watu waje anatenda biashara hapa hapo na tutenda biashara.
Ndio.
Wakafika kule kumbe wanaonyesha kwa pesa kule.
Ndio.
Wakafika wao.
Asante sana mzee Mboda, kapteni mwenyewe.
Okay, poa.
Sasa hivi tunaenda kuangalia dolphin, nchi ambazo is good. Na tunaye kapteni nani? Captain Masud.